Kwingineko kwenye masuala ya siasa, juhudi za naibu rais Rigathi Gachagua kuokoa kuunganisha kwake eneo la Mlima Kenya huenda zikagonga mwamba baada ya tofauti zake na waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki kuendelea kupanuka siku baada ya siku. Mapema hii leo zaidi ya wazee 2,000 wa Njuri Ncheke walifunga mikoba yao dhidi ya Gachagua na kumuidhinisha aliyekuwa seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki kama msemaji wao kwa Rais William Ruto. Na kama mwanahabari wetu Mike Kagongo anavyotuarifu ni kwamba Gachagua kama bosi wake mnamo mwaka 2022 huenda akawa na chaguo mbadala kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Niĩ reke ndute wĩra.
Huku kukiwa na msururu wa matukio ya kisiasa hivi majuzi katika eneo la Mlima Kenya, naibu rais Rigathi Gachagua sasa anaonekana kuwa mtu mpweke katika eneo hilo lenye utajiri wa kura. Uamuzi wa Rais William Ruto wa kumweka tena Kithure Kindiki kama waziri wa mambo ya ndani huenda ulimweka mbele katika mzozo wa urithi wa mwaka 2027 katika eneo lenye wakazi wengi la Mlima Kenya. Shughuli kali za kisiasa zimeshuhudiwa katika eneo hilo katika miezi ya hivi majuzi, huku wanasiasa wachanga wakiwania kumrithi rais wa zamani Uhuru Kenyatta kama kinara wa kisiasa wa eneo hilo, licha ya juhudi za Gachagua kuleta mlima huo pamoja. Jumla ya wabunge 69 kutoka ukanda huo wamemtangaza Waziri Kindiki kuwa kiongozi mkuu wa eneo la kati katika kipindi cha wiki moja pekee iliyopita. Na sasa songo mbingo ya kisiasa eneo la Mlima Kenya imechukua mkondo mpya, huku zaidi ya wazee 2,000 wa kikundi cha Njuri Ncheke wakitangaza kumuunga mkono Kindiki baada ya kumtenga naibu rais Rigathi Gachagua, wakitangaza kwamba kuanzia sasa Kindiki atawakilisha maslahi yao. Wazee kutoka Meru na Tharaka wameahidi uaminifu wao kwa aliyekuwa seneta wa Tharaka Nithi.
Profesa Kithure Kindiki awe linki yetu, awe kiongozi wetu wa Mount Kenya East, awe msemaji wetu kwa rais wetu mpendwa William Samoei Ruto.
Meru na Tharaka Nithi ni kitu kimoja. They are two counties, one people. Kwa hivyo mzee Profesa Kindiki wakati anahesabiwa basket yake hata ya kura, anaanza na kura zaidi ya milioni 1.
Inaaminika kuwa chaguo la viongozi hao kukataa kumteua Gachagua mbele ya Kindiki linamdhoofisha naibu rais ambaye amekuwa akitoa wito wa kutaka kuunganisha eneo hilo. Ripoti kutoka mrengo wa Gachagua zinasema kuwa mbunge huyo wa zamani wa Mathira huenda akalazimika kutafuta chaguo mbadala kabla ya mwaka 2027, huku vyama vya Party of National Unity PNU na kile cha Thuo Mathenge almaarufu No wa Goko The New Democrats TND vikiwekwa kipaumbele kabla ya wakati huo. Hata hivyo, licha ya kupata ridhaa kadhaa, Waziri Kindiki hajatangaza waziwazi kuwa kiongozi wa Mlima Kenya. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.